Bosi wangu, tuangalie kama kitu ndani tayari. Bismillah.
Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke
Hii si ya kusahau.
anasema Franklin Ng'ang'a, wadau.
Wadau yangu niko na moja na hii mtapenda, hii si ya kusahau.
Franklin Ng'ang'a,
Wambea vipi?
freshi barida, ukwaje bro?
Niko sambamba, labda nyinyi.
Alhamdulillah bwana, uko maeneo gani kakangu?
Niko hapa Mwiki Kasarani.
Mwiki Kasarani. Unasema uko na hisi ya kusahau.
Nakwambia si ya kusahau, hii mtapenda.
Kaka, tupe tupe tufe.
So ilikuwa hivi, acha nianzie hapo kwanza.
Ndio.
Naam.
Nikiwa high school nakumbuka vizuri.
Naam.
So hiyo high school yenye nilikuwa sitaitaja kwa majina.
Kwa sababu za kiusalama.
Ndio. So kwa hiyo shule ni shule moja inapatikana pale Nyanza side za Nyakach.
Ndio.
Yeah, so principal wetu alikuwa ni madam. So ilikuwa ni mixed school but tuko separated boys and girls, ni ile venye hamkuwa mnakutana.
Yes.
Labda tu wakati wa mankuli, sapa hivi vitu kaa hizo. So there was this lady, na kama mnavyojua watoto kutoka Nyanza venye wanakuanga kubeba nayo, mnajua jinsi walivyo.
Bro, sasa.
Kubeba mzigo.
Story yangu yako, sikiza.
So, sawa mwanangu, story yako.
So
Naam.
huyo msichana alikuwa CU, alafu unajua tukaa sisi, mimi na siwezi danganya, mimi nilikuwa muuni wakati.
Ulikuwa usikii.
Mimi kwa shule kuna mimi kwanza hata nilikuwa nimepigwa transfer hiyo shule, ndio nilikuwa nimejoin form 3 sasa hiyo wakati.
Naam.
Huko mahali nilikuwa nimetoka shida blanda. Huko mahali nimeenda kumbe vikosi zimenifuata.
Ehe. Ehe.
So huyu msichana
Naam.
alikuwa vizuri, alikuwa ako.
Ehe.
Mimi zikanituma zikanidanganya.
Ehe.
So hivi hivi kumtafuta tafuta hapa na pale nini? Nikasema siku moja acha mimi naye zikanituma, nikasema acha niende class yao. Unajua
Ehe.
Ehe.
ndio upite class yao hivi kuna ofisi hiyo sasa, ofisi ya principal iko hapo hivyo, ndio upite hiyo side nyingine.
Ehe.
Naam.
Na ni around tuseme 6:30 hapo inaelekea masaa ni ya hapo already washa sasa mimi ndio hiyo sasa.
Giza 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 laingia hivi. Ehe.
Mimi nikampiga timing vizuri.
Naam.
Basi hivyo hivyo nikaenda nikampata.
Ehe.
Mimi zangu hapa pale nawaambia kumbe sikujua principal alikuwa area.
Ehe.
Mimi nikaanza kutupa lugha hapa na hapa.
Narusha mistari.
Kapeleka hivi inavyofaa.
Unatumia ngoma ya nani? Msanii yupi?
Wachana na ngoma kwanza. Mimi mwenyewe nilikuwa msanii.
Ah!
Hata sihitaji ngoma vile.
Ehe.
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 Nikasema wacha nishuke na jinsi ilivyo.
Jumla jumla.
Ndio.
Ndio hiyo nayo nayo.
Ehe.
Ehe.
Mimi Chris Brown hapo, mimi Diamond ndio hiyo ndani nayo nayo.
Ehe.
Sawa, ambia kumbe pale principal naye alikuwa tu pale, kumbe alikuwa rada yangu. Alikuwa kumbe ameishi kunitafuta.
Ehe.
Anategea. Anasikia kijana unavyojituma.
Ana pressure, pole pole tu.
Ehe.
Pole pole tu.
Naam.
Asi ikafika nikaona hapa siwezi waste time vile, juu pia ni kitu nimerisk, nimeamua kuiba.
Ehe.
Asi tukamaliza vile. Venye nilimaliza tu hivi. Akaniambia jinsi mlivyo kujeni hivi.
Ehe.
Hapo ndio unasikianga unatamani yani
Ardhi pasuke ikumeze.
uingie. Tukaenda kwa, akatambia tuendeni tu hadi kwa ofisi yangu.
Eh.
Naam.
Mimi nikapewa choices mbili.
Ehe.
Akaniambia hapa ni either uende nyumbani, unajua hapa ni wewe mwenyewe umeenda hiyo side nyingine.
Ehe.
Ama ulirushia mistari jinsi ulivyokuwa ukimrushia huyo msichana.
Ah!
Ah.
Bro.
Ambia hapo sasa.
Alafu
Sasa mimi nimeambiwa nifanye hivyo ndio nisiende nyumbani.
Principal alikuwa mwanamke au mwanaume?
Alikuwa mwanamke.
Ehe, ukaanzaje?
Hapo kwanza unashindwa utaanza aje wewe mwenyewe. Utaanza aje?
ukafanya aje bro?
Bro, unakumbuka kwenda nyumbani?
Ehe.
Ukifikiria ni mtu anatoka Central na uko Nyakach huko hivyo, hata fare yenyewe haiko.
Ukifika kule mzazi pia nayo nayo.
Hakuna mtu unajua kwanza hapo mwenye anaweza kuokolea. Unashuka nayo jinsi ilivyo.
Ukaanza kumrushia mwalimu mkuu mistari.
Unashuka nayo.
Kaka, ulisema nini? Maneno gani?
Wacha tuachie hapo kwanza.
Ndio kilichofuata.
Eh.
Alafu sasa mimi kwanza mimi nilikuwa nimepewa role, mimi ndio nilikuwa chairman wa journalism kwa shule hapo.
Akia nani?
Ehe. Haya.
Niliambiwa hiyo ni kitu ya kwanza nitakuja niiweke kwa news ya Friday.
Ehe.
Nisome kwanza, nianze news, nianze kujiintroduce. Nikaambiwa mpaka niseme siku yenye itafanyiwa harusi.
Oi.
Kwa sababu mmeamua mnataka kuoana.
Oi, sasa nikuulize.
Uliza.
Ulipigwa suspi ama ulibaki? Manake ukitupatia jibu tutajua kama mistari yako ilikuwa mizuri ama ilikuwa feki.
Ama hafifu.
Nilihurumiwa, nilibaki shule.
Pigo tena zaidi. Hiyo mistari ilikuwa juu.
Ah, ilipendeza.
Alafu mwalimu mkuu pia alikuwa na misi kutongozwa, kwa hivyo
Eh.
Alafu uzuri kitu kilikuwa inaniokolea pale, nilikuwa mjanja lakini ikifika tena hapo niko kitabu.
akaamua
Eh.
uko vizuri.
Sikuwa mbaya vile.
Ndio mwalimu akaona wacha tumsamehe huyu.
Sasa kijana nakwambia goal niliekewa hapo sasa target. Hata mimi sikuwa ifikisha hivyo.
Kabisa.
Nilisema hii ni uongo.
Pigo tena zaidi. Mwanangu, shukrani sana kushare story yako nasi bro.
Shukran. Shukran.
Pigo tena zaidi. Ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.